Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, usisahau kubonyeza alama subscribe, kulike, comment na kushare. Hapo utakuwa umenisupport vizuri na pia utakuwa unaendelea kupata vipindi vyangu mbalimbali, utakuwa unaendelea kujifunza vitu mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama subscribe, nimekuomba, nimeombeni. Hapo utakuwa umenisupport sana. Basi leo mbele yenu kama unavyoweza kuona, hii hapo ni funguo ambayo inaenda kukupa kipindi leo, lakini sio lazima uwe na funguo ya aina hiyo. Hii ni funguo yangu mimi, lakini wewe utatumia funguo yoyote, imradi ni funguo, funguo ya mlangoni, funguo ya kabatini, funguo ya kwenye drawer, imradi iwe funguo. Kwa hiyo hii ni funguo yangu, nitaenda kukuelekeza jinsi gani funguo inaweza kutumika katika kitu au mada niliyoandalia kwa siku ya leo. Siku ya leo nimekuja kukuelekeza jinsi gani funguo inaweza kukusaidia kukupa mawazo chanya. Unajua kuna vitu vinatokea katika maisha mpaka unajiuliza, hivi kwa nini nilifanya hivi? Hivi kwa nini ni kitu fulani kilitokea? Ningejua ningewaza kitu fulani. Ningejua, yani unakuwa mtu wa kubadilika badilika. Umewaza hili mara unawaza kitu kingine kinachokuharibia mambo. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa namna hiyo wa kubadilika badilika, wa kuwa na mawazo yasiyoeleweka, labda unatunza hela zako, unafikiria hii hela nitaenda kununulia nyumba, kesho na kesho kutwa unaenda kuilia bata, unakunywa pombe, labda unaifanyia starehe. Kwa hiyo funguo itaenda kukusaidia wewe kuondokana na mawazo mabaya. Tutafanyaje basi? Utatafuta aina yoyote ya funguo ambayo hauitumii, kama kufungulia mlango, kama sijui kufungulia makabati, labda kufungulia ofisi, utatafuta funguo ambayo hauitumii. Kwa hiyo cha kufanya ni kununua kufuli jipya, au kama una kufuli jipya ambalo ulishagawa funguo, basi kuna baadhi ya funguo ambazo hutumii, utatafuta funguo moja tu. Hiyo funguo moja utahakikisha unaenda nayo mahali popote ambapo utakuwa. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume, utaweka kifunguo chako cha aina yoyote, funguo aina yoyote kwenye wallet au sehemu ambayo unajua hapa nitakuwepo, kama ni mfukoni. Kwa hiyo kama wewe ni mwanadada pia utaweka kwenye pochi yako ambayo unajua kila unapokwenda utakuwa nayo. Kama una ofisi basi utaiweka kwenye drawer ambayo unajua kabisa utakuwepo wewe, funguo ambayo hauitumii. Kwa hiyo funguo itakusaidia wewe kuondokana na mawazo mabaya, tabia za kubadilika badilika, mawazo ambayo hayafai. Kwa hiyo kiroho funguo ndo ina hiyo kazi. Tafuta funguo, nishakwambia hakikisha hauitumii, ni funguo ambayo huwa hauitumii mara kwa mara. Kwa hiyo hiki ndo kitu ambacho nimeamua kushare na wewe kwa siku ya leo. Utafanya hivyo, lakini hakikisha kwamba unafanya kitu hiki kwa imani. Kama hauna imani, achana na funguo. Kama ushazoea kubeba funguo za nyumba yako, za gari, za nini, endelea kuzibeba hizo, achana na hii funguo ambayo nimekupa maelekezo. Lakini kama utafanya kwa imani na kweli hivyo vitu, mawazo negative, mawazo ambayo hayastahili, mawazo hasi yataondokana na wewe. Basi wapenzi wangu, usisahau kubonyeza alama subscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kujipatia video zingine, ili uendelee kujifunza vitu mbali mbali kupitia hii channel. Karibuni sana na wakaribisha sana.